Kadhaa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, bado watu wanaendelea na shamla shamla. Nimekuja maeneo fulani ambapo kuna misosi na vyakula vyakula. Nimekutana na dadas wamedamshi kweli kweli. Dadas, mambo zenu?
Poa.
Habari ya kwako?
Salama.
Mbona unaona aibu eh? Mayele hafungi leo. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima wewe?
Mzima.
Mimi nimependa confidence yako.
Asante.
Naamini baadaye kuna jambo linatokea.
Kabisa.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mary Patrick.
Hongera, umependeza.
Asante sana.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Kimara Stopover.
Bwana, wewe umekuja hapa leo, imani yako ni nini hasa?
Imani yangu mimi leo ni ushindi tu.
Ni ushindi. Ni ushindi.
Ni ushindi.
Ikitokea mkapigwa, Eh?
Haiwezi tokea. Wala haijawahi.
Unasema?
Hiyo ni ndoto ambayo kila mmoja anaiota.
Ila
hatuwezi kushindwa.
Hamwezi kushindwa leo.
Kabisa.
Nini kinakupa jeuri kwenye timu yako?
Kwanza na imani na wachezaji tulioko nao. Kikosi chetu ni kipana. Hata kama kitaingia kikosi A, kikosi B pia ni kipana.
Eh?
Kikosi B pia ni kipana.
Ndio.
Hata kama tutawachezesha sijui, hata kama atadaka huyu sijui nani huyu golikipa namba 3, bado tuna imani na ushindi.
Eh? Eric Johora.
Kabisa.
Huyu Johora naye mfahamu mimi.
Huyo huyo.
Au ulikuwa unataka kumtaja Metacha mna?
Hapana, Metacha ni namba 2, Johora ni namba 3. Kwa hiyo huyo huyo namba 3.
Jitu limekufa.
Linakufa kabisa.
Ile jitu limesema leo linaleta mapigo ya klabu bingwa.
Hata angeleta yapi?
Si unayafahamu?
Kanyaga.
Mapigo yale ya kibingwa bingwa yale.
Tunamkanyaga.
Kumkuba. Eh? Dada, naona unacheka kweli kweli.
Nimefurahi.
Unaona kwanza umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Unaitwa Neema.
Eh.
Nei.
Neema. Eh.
Leo bwana jitu linakufa?
Kabisa.
Eh?
Eh.
Linakufa jitu.
Kabisa.
Bwana, nini kinakupa imani?
Yule nimemtamani kama niongee naye.
Yupi?
Yule
Bro. Bwana, bwana kwanza dada kakiri. Kakiri kwamba ametamani kuongea na wewe.
Ah.
Eh?
Hana shughuli huyo.
Umesikia hiyo?
Hatuna shughuli kivipi yani muulize.
Wanajua kabisa.
Kwanza mimi nataka tuangalie kamera. Kwanza mimi nataka kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Shea.
Rashid Shea.
Eh.
Umesikia huko?
Huyu shughuli hana.
Shughuli hamna.
Bwana, yeye anajua kabisa leo mimi ninakumaliza shughuli tu.
Wewe ndio unaenda kumaliza.
Eh, shughuli kabisa.
Wao wanamtegemea ni Baleke na nani? Na nani?
Mimi sitegemei mchezaji mmoja.
Hao wawili. Baleke na Chama. Sisi tuna kikosi kikubwa sana.
Sio kikubwa tu na kipana.
Na kipana.
Mimi ni kikosi bora. Mimi ni kikosi bora na nina kikosi bora na hujui.
Kipi sikijui. Kieleze, mpe akieleza kikosi.
Mimi ni kikosi bora. Au sio? Kwa sababu mimi ni bingwa wa Champions League.
Jamani, sisi tunaongelea hii ya Simba na Yanga ni leo.
Wanaongelea hii hapa.
Hii hapa.
Ndio Simba ambayo itanifikisha mimi finali Champions League.
Lakini sio kwa kumpiga mwananchi.
Hayo kawaida huyu wangu huyu leo.
Sisi tunatangazia ubingwa. Sisi tunatangazia ubingwa kwake. Ubingwa tunautangazia kwa Makolo. Imeisha. Imeisha.
Bwana ubingwa, msiondoke kwanza, msiondoke.
Chula chula ndio kutambaa.
Kwa hiyo leo
Wamevaa singlendi ndani.
Eh?
Sikiliza bwana.
Kama na nguo mbili.
Kidogo. Mimi nina uhakika leo Yanga hatoki kwa Mkapa. Na vigozo mimi ninavyo.
Uwezo wa kumpiga?
Huo unajulikana.
Nguvu.
Mimi najua tu muda ukifika ataona balaa langu. Sina kama mbamba mimi mwana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante wa ndugu yangu.
Mimi nataka tumalize na nyinyi. Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Wameumia.
Wasije wakaondoka wamezimia jamani.
Yaani wameumia.
Sisi hatutaki kubeba watu.
Hii ndio Yanga yetu.
Walipokuja ndio waondoke. Tumemaliza.
Sasa mimi naomba umalize na hii. Sisi mashabiki wa Yanga tunafuatilia G&T Online TV.
Sisi
mashabiki wa Yanga tunafuatilia